Wengi tunaenda kanisani kupokea muujiza, na baada ya kupokea tunaondoka, alafu tukiondoka mambo yakianza kwenda mrama, tunaanza kutukana Mungu. Tunasema lile kanisa halina Mungu, pale kwanza waombeagi vya ukweli, miujiza yao ya uongo. Sikia nikwambie, wa uongo ni wewe, Mungu wetu ni wa ukweli. Ukidumu katika kwake, chochote kile anachokitenda kwako lazima kitadumu milele na milele. Haleluya. Unachotakiwa, hakikisha tu unatulia kwenye madhabahu ambayo umepokea muujiza, ili basi ule muujiza uendelee kuota mizizi kwako. Yesu alitenda miujiza mingi sana, na miongoni mwa watu ambao aliwatendea miujiza ni Bartimayo kipofu. Lakini baada ya Yesu kumfungua macho, alimwambia nenda zako, imani yako imekuponya. Lakini Bartimayo akatazama, akafikiria, nilikuwa mbali na huyu mtu sikuweza kuona, nilikaa na marafiki sikuweza kuona, nilikaa na wazazi sikuweza kuona, nilikaa barabarani sikuweza kuona, lakini baada ya kukutana na huyu mtu tu macho yangu akafunguka, sitamwacha.